Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Deogratias Ndejembi, wakati akiwa katika ziara ya kazi katika Halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, baada ya kukagua ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na ofisi mbili pamoja na vyumba viwili vya madarasa vilivyoanzishwa kwa nguvu za wananchi katika shule ya sekondari Mapamba.
Sasa inatakiwa na zenyewe halmashauri zimuunge mkono rais kwa hizi fedha anazozileta, na wao wachenge fedha kwa ajili ya kumalizia madarasa haya ambayo wananchi walikuwa wameanzisha. Kuna matofali yamebaki, waendelee. Mkurugenzi, kwenye mapato yako ya ndani, maanake sasa ni kama mmepata hivi kakigugumizi siku hizi, hela ile ambayo mlikuwa zamani mnaweza kutenga kabla serikali haileti hela huku. Sasa hivi Dr. Samia analeta hela huku ya miradi kwenye shule za sekondari na msingi, yale majukumu mliokuwa mnayatekeleza nyinyi wenyewe nayo mmeacha kuyafanya.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa katika shule hiyo, mkuu wa shule ya sekondari Mapamba Mwalimu Rahel Wilson amesema jumla ya shilingi milioni 116 zilipokelewa kwa ajili ya ujenzi huo na kuomba kuboreshwa miundombinu ya jengo la utawala.
Ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa umefanyika vizuri na utasaidia kwenye mambo yafuatayo: kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa, lakini pili, kuongeza udahili wa kidato cha kwanza.
Pamoja na hayo yote, tumepewa shule mpya inaitwa Makongoro Sekondari, na kwenyewe tumepewa milioni 603. Tayari kazi imeshaanza kufanyika. Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Shinyanga wameishukuru serikali kwa kutoa fedha za miradi ya maendeleo mkoani Shinyanga, hususan katika sekta ya elimu, kuondoa tofauti kati ya shule binafsi na shule za serikali.
Na sio kiwango tu, lakini yanaonekana kwa kweli yana mvuto wa aina yake. Mtu akishuka tu hapa bila kuangalia anaweza akafikiri labda yuko mjini kule. Zamani kila kitu kilikuwa kinafikika kinakaa mjini. Sasa hivi kwa Mheshimiwa Samia hakuna mjini wala hakuna vijijini, kote ni kwake, madarasa ni mazuri.
Baskeli zetu, lakini madarasa yalikuwa hayaishi. Lakini vile vile madarasa tuliyokuwa tunajenga ni madarasa ambayo ukiangalia aliyoyajenga Mama Samia yana ubora wa kutosha. Yalikuwa ni majengo mazuri, lakini haya ni mazuri sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.